Wakati ukiendelea kushuhudia mambo na majambo kadha wa kadha huko kwenye mitandao ya kijamii, mara Dula akafanya hiki, huko Mangi kaposti kile. Supa12 inakutoa huko inakuleta huku kushuhudia maajabu ya kabumbu. Ukisikia mpira una matokeo ya kikatili, twende AFCON ukauone ukatili wenyewe. Usiku wa kuamkia leo ilichezwa michezo kadhaa ya AFCON, lakini miongoni mwa michezo hiyo ni michezo ya kundi B. Nilikuambia kuna maajabu, we subiri utayaona. Michezo ya Group B ni miongoni mwa michezo iliyokuwa na mishangazo mingi sana. Kwanza, michezo yote miwili ya kundi ilichezwa kwa wakati mmoja, kwa sababu ndio mchezo wa mwisho kwa kila timu ili kuepuka upangaji wa matokeo. Michuano hii ipo hatua ya makundi, lakini michezo hii ilichezwa kama fainali vile. Kabla ya michezo ya leo, Cape Verde ndio timu pekee iliyokuwa imekata tiketi ya kufuzu hatua hii, lakini timu zingine zote tatu zilikuwa na nafasi ya kufuzu pia kutegemeana na matokeo. Cape Verde alikuwa na point 6, Misri 2, Mozambique 1 na Ghana 1 pia. Michezo ilianza kwa kasi sana, kila timu ikitafuta nafasi ya kufuzu kwa jasho na damu. Kipindi cha kwanza kiliisha huku matumaini makubwa ya kufuzu yakiwa upande wa Ghana pamoja na Cape Verde ambao walitangulia mapema kabisa, kwani kipindi cha kwanza kiliisha huku Ghana akiongoza kwa goli 1 dhidi ya Mozambique na wababe Cape Verde wakiwa mbele kwa goli 1 dhidi ya Misri. Na ilipofika dakika ya 70 ya mchezo kati ya Mozambique na Ghana, wengi waliamini kuwa shughuli ishaisha. Sasa Ghana anapatana na Cape Verde huko katika hatua inayofuata. Baada ya Ghana kuweka kambani bao la pili, hapa huenda tayari wapo mashabiki wa Ghana walithibitisha malipo ya tiketi zao kutokea kwao kwenda Ivory Coast kwa ajili ya kuisapoti timu yao hatua zijazo, na wapo walioongeza kibali cha siku za kuendelea kukaa Ivory Coast bila kujua kwamba mpira ni dakika 90. Wakati huo mchezo wa Cape Verde na Misri dakika ya 50, mambo yalikuwa ni sare ya 1-1. Kwa hiyo kama matokeo yangebaki hivyo, tayari Ghana angetinga hatua ya mtoano, lakini mpira ni dakika 90. Wakati Ghana anakimbiza mwizi, alisahau kufunga mlango, na wakati anamwombea adui yake njaa, alimwombea anayemwona, hakukumbuka kumwombea njaa adui yake asiyemwona. Mafarao hao. Maajabu ya michezo hii yalidhihirika hapo kwenye dakika za nyongeza. Michezo yote ilizalisha mabao mawili kwenye dakika za nyongeza. Mchezo wa Mozambiki na Ghana uliisha kwa goli 2-2. Baada ya dakika 90, katika dakika za nyongeza Mozambiki akapata goli 1. Na baada ya dakika 3 za nyongeza Mozambiki akapata goli la pili na la kusawazisha. Wakati huo huo, katika mchezo wa Cape Verde na Misri, katika dakika za nyongeza Misri walipata bao la pili, lakini isivyo bahati ya ushindi kwa Misri, dakika ya 9 ya nyongeza Cape Verde wanasawazisha na kufanya ngoma kuisha kwa goli 2-2. Hayo ndiyo maajabu ya soka. Dakika 90 za kiume, Ghana hawaamini macho yao, hawaamini kinachowatokea. Rasmi wanatupwa nje ya michuano katika hatua ya makundi. Ukatili umeonyeshwa na Mozambique mpaka najiuliza ni ukatili gani hawa jamaa wanao? Wasingesawazisha Ghana wangeenda. Wamesawazisha sawa, lakini hawaendi, labda wapate nafasi ya playoff. Wakasema heri tufe wote bwana. Kwa hivyo kundi likawa Cape Verde pointi 7, Misri 3, Ghana na Mozambique wakawa wanalingana pointi 2-2. Misri wasiokuwa wakitarajiwa, hatimaye hao wanafuzu mkononi wakiwa na pointi 3 tu. Tuambie hapo kwenye comment, kundi hili ni timu zipi ulizotegemea kwa namna ya muonekano wa kundi kabla na wakati wa mchezo, lakini pia tukumbushe ni kundi gani lingine limekuwa na ugumu na ukatili kama huu kimatokeo. Hapa ni Supa12 na mimi ni Dennis Denominator, imeandikwa na Emmanuel Degratis.